Young Africans kutokana na hizi saga ambazo zimekuwa ni nyingi sasa, back and forth, back and forth, imekuwa kama kitu fulani ambacho kimezoeleka kwa klabu hii. Unadhani wanapaswa kujifunza nini sasa kutokea hapa kwenda mbele, kwa sababu maisha bado yanaendelea, sajili zinaendelea na wachezaji pia wapo ambao wataondoka na wengine pia wataendelea kurejea kuja pia kwa mara nyingine?
Yes, nafikiri ni fundisho kwa Young Africans, lakini hata klabu zingine pia ambazo zinakuwa zinakumbwa na haya madeni. Nafikiri kwa Yanga kama Yanga, nadhani ni wakati wa kuweza kuleta wachezaji ambao watakuwa wana ubora, kwa sababu ukileta mchezaji wa kigeni tegemea kwamba thamani yake kwanza itakuwa ni kubwa, atahitaji pesa nyingi. Sasa huyo mchezaji akiwa anahitaji pesa nyingi na wewe klabu ukashindwa baadaye kuzimudu, na hasa pale ambapo wanakuonyesha performance mbaya. Umeona, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ambao wanadai ni wengi ambao performance zao zilikuwa sio nzuri. Pale ambapo klabu wanataka kuachana naye ndipo zinakuja hizi changamoto za malipo. Kwa hiyo inaonyesha ni dhahiri shahiri ya kwamba inabidi Yanga walete wachezaji bora ambao baadaye hawatakuja kuingia katika huu mfumo wa kudaiwa daiwa. Ina maana kuleta mchezaji mzuri ataendelea kutumikia mkataba wake, ataendelea kuitumikia klabu mpaka mkataba wake utapotamatika, ama biashara ambapo itakwenda kufanyika, aidha ni klabu kutoka taifa jingine inamhitaji ile mchezaji muweze kumuuza, kuliko kuleta mchezaji ambaye anashindwa kuperform. Kwa mfano Bigirimana hakupata nafasi, lakini sasa umemsajili kwa pesa nyingi, mshahara mkubwa, haumtumii. Sasa inakuwa inakuuma kutoa pesa kwa mchezaji ambaye umemleta alafu bado hajadeliver uwanjani, hajakuonyesha performance nzuri, na inabidi umlipe hela yake. Hivyo hivyo kwa Kambole. Kwa hiyo klabu hizi inabidi ziangalie sana kwenye kuleta wachezaji, iwe ni Yanga, iwe ni Simba na timu zingine zote. Kwa mfano labda Tabora, umeona wachezaji wengi wa kigeni, hauna uwezo wa kuwalipa au wachezaji, hauna sources of income, yani hauna chochote kile ambacho unaweza kusema hawa wachezaji 12 wa kigeni nawaleta, mimi nina chanzo cha mapato, ninaweza nikawalipa wachezaji milioni 6, milioni 20 na marupurupu yote labda na bonus. Huna huo uwezo. Kwa hiyo kwa zile klabu ambazo hazina chanzo cha mapato za kuingiza fedha nyingi, zisilete wachezaji wengi wa kigeni. Leta wachache ambao una uwezo wa kuwahudumia, wa kuwamudu. Lakini kwa hizi klabu kubwa ambazo zina uwezo wa kuwamudu wao wachezaji, wao walete wachezaji wenye ubora mkubwa ili baadaye waweze kuwatumia wachezaji. Leo hii kwa mfano unasema labda unataka kumsajili Jonathan Sowah. Huo ni mfano. Jonathan Sowah anafika pale. Tumemwona Medeama alikuwa na performance bora sana mpaka imempelekea kwenda huko Al Nassr. Amekuja kwa mfano Young Africans, Jonathan Sowah akashindwa kuperform. Ina maana tayari siku ya kuachana naye kuna pesa nyingi ambazo atakuwa anafanyaje? Anawadai. Hapo ndio inaanza kuja nini? Shida.